Chuga kama chuga ni yenyewe wadudu sunani gani wadivu. Wewe nitafutie mkoa wowote hapa Tanzania wowote unaofanana na chuga ni upi? Kama sio chuga kama chuga yenyewe na bakiki chuga. Sasa tufanane washamba wote hata mkoa mnijani yenyewe. Sumu washamba wenyewe wanaelewa hata chuga ni wapi. Wakija wanakimbilia chuga. Wakituona tu hivi suma.
Nyie vijana wa Arusha mkome sasa hivi kujiita watoto wa chuga, sijui mnajiita wadudu. Sasa hivi hamna cha wadudu. Mkiendelea kujiita wadudu sasa hivi tumewaletea Makonda. Makonda mumuelewe kabisa kwamba anaendesha mkoa kwa design gani, na mjue kabisa kwamba ni mkuu wa mkoa wa design gani, sio wale mliowazoea. Mkileta ujinga ujinga wenu mnajifanya eti hamjui kuongea Kiswahili, mtaelewa tu. Yaani mtakujaga mkiongea vizuri tena kinyooke Kiswahili. Alafu mnapojiita wadudu, unajua Makonda yanaamini wadudu ni wachafuzi wa mazingira. Kwa hiyo mkijiita wadudu, wote itabidi mkarudi mkakae huko milimani, kule kwenu kule juu, kwenye mamilima, kwenye mamiti huko ndo mtaenda kuishi. Hakuna wadudu kukaa mjini. Tunataka mji wa Arusha sasa hivi uwe msafi. Tunataka watu wote wajitambue wa Arusha. Kwa hiyo kama nyinyi mnajiita wadudu, sijui watoto wa chuga, mkome. Mkome kabisa kuwa mnajiita wadudu. Mkome kabisa tena kuleta uchafu uchafu wenu mjini. Mnakuja kuleta misururu, sijui mnaendesha pikipiki ovyo ovyo. Ha. Yaani mtakubali show wanangu, yaani hamtakaa mjini nyie. Itabidi mkakae kule juu kule mlimani. Sasa hivi hamna cha kukimbiza pikipiki, mnaleta makelele mjini. Mtakubali show tu, tumewaletea kiboko yenu. Mtaelewa tu. Yaani mtaongea, yaani mtanyosha lugha zenu zitakaa sawa.
Tabia ya kuja mjini hujanyoosha nguo iwe mwanzo na mwisho. Tabia ya kuja mjini hujafua. Tabia ya kuja mjini hujaoga. Usitutie aibu.
Mfanyabiashara, pesa zangu mkurugenzi alizuia tangu mwezi wa pili 2022, alizuia pesa zangu kwa sababu taizi ni kitu kidogo. Kuna vitu vingine je, alivizuia, mbona hakunilipa?
Haya, jibu.
Tena ningewaona si Jumaa ngapi, tarehe 1 mnabeba na mabango eti bila kuongeza mshahara, hii kauli hapa kazi tu, ningewachapa viboko kwenye ule uwanja msingeamini. Haiwezekani mimi nimewaahidi wananchi alafu nikakupa jukumu la wewe kwenda kunitimizia ile ahadi. Matokeo yake wananchi wanapigana visu. Yaani wewe unaenda kutengeneza mgogoro, wananchi wangu wanakufa. Alafu unapita baadaye na bango unataka uongezewe mshahara. Hivi kweli kuna hata fimbo unaona ni adhabu ndogo? Anachotegemea rais wetu ni kwamba sisi ndio tukatatue hayo matatizo.
Lakini tatizo la viongozi wetu wengine hawataki kujifunza kwa wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hebu waeleze wakuu wa mikoa wawe wanajifunza funza hata kwa Makonda.
Mama yuko kazini.
Zama zimebadilika, kupitia simu yako unaweza kutengeneza kipato ukiwa mahali popote pale. Naam.
Tu vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.